Imetoka listi ya wasanii 10 ambao ni bora wenye influence ama potential Afrika kidunia, yani wale top 10 most influential Africa artist globally, yani wale watu ambao wana ushawishi duniani kutokea Afrika. Na hii list of course imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, huku Wizkid pamoja na Burna Boy wakiwekwa nafasi ya kwanza, Davido nafasi ya pili, CKO nafasi ya tatu, Diamond Platnumz kutokea Tanzania nafasi ya nne. Na hawa Wizkid na Burna Boy ni Nigeria, Davido Nigeria, CK Nigeria, Diamond Platnumz kutokea pia Tanzania, kati Kizz Daniel kutokea Nigeria, Olamide kutokea Nigeria, Fireboy kutokea Nigeria, Heisman kutokea Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo pamoja na Tems Baby kutokea pande za Nigeria. So unaweza ukaona kwenye hii listi hapa wa Nigeria kama nane hivi kwenye 10 bora wametawala, wakati Mtanzania yuko mmoja pamoja na Mkongo yuko mmoja. Hii imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii of course, kuonesha ni listi ambayo hawa ni wasanii wenye ushawishi mkubwa sana globally, yani duniani. Na Diamond aka screenshot hiyo list akaiweka kwenye Insta story yake, alafu akaipa caption iliyosomeka kama kiufupi, ikitokea nimekufa bendera ya Tanzania haipo hapo, pengine top 100 inshallah. Sawa. Sasa hii of course imezua mjadala kwa watu wengi sana na kuona kwamba pengine Diamond Platnumz anapambana peke yake ama kivyake kufikisha muziki mbali, na pengine ambaye anamfuatia kibongobongo ambaye atakuwa na yeye kwenye listi kama hii anaweza akawa hata kwenye 100 bora huko. Hicho ndio kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika. Hii ina maana gani? Inaweza ikawa ni ego kwake, pengine ni kama vile kujisifu ama kujitamba, ama anaumia kwa kile ambacho anakiona kwamba yuko peke yake na pengine hakuna Mtanzania mwingine ambaye hata karibia ama ambaye hata anakaribia kumkaribia hapa kwenye hii listi. Tunafahamu pia hakuna msanii yote wa East Africa tofauti na yeye pamoja na Fally Ipupa ambaye anatokea kule nchini Kongo. Na hii ni listi ambayo mara nyingi inatolewa pia kila baada ya muda fulani kuonesha kutokana na vile ambavyo wasanii wamekuwa wanavifanya. Kwa Diamond tunafahamu na wasanii wake wakina Rayvanny, wakina Harmonize ambao waliwahi kupita kwenye mikono yake, wakina Zuchu, wakina Mbosso, lakini pia bado ameandika kwamba kiufupi ikitokea nimekufa bendera Tanzania haipo hapo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo anaonekana kwenda front, na hii inaonekana ni kutokana na vile juhudi zake za kazi ambavyo anazifanya, lakini pia na vile ambavyo muziki wake umepenya sana na kupendwa pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Waona maoni gani kuhusiana na hili ambalo ameliandika Diamond Platnumz kuhusiana na hii list ambayo imetolewa hapa? Basi tuandikie hapo chini, alafu day one sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Willis Snadi. Hii hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zinakaa hapa cross.